Watani Simba Sport Club katika miaka yote mitatu katika sajili walizozifanya huko nyuma, so far so good, najaribu kuwapigia makofi japo kwa uchache. Tunasema hivyo japokuwa hatujaona, kwa sababu mechi zao nimesikia huko hata nzi haruhusiwi kuingia, umenielewa? Isipokuwa kwa the way jinsi walivyosajili kwa wachezaji wao, kuna MVP aliyetoka Stella ya Abidjan Ivory Coast, the best player na ndo MVP wa Ivory Coast. Huwezi kutoa kasoro, huwezi kudoubt, ni mchezaji mzuri. Sambade Mkwala ametoka Uganda, sijawahi kumuona mchezaji ambaye anacheza under performance akitokea Uganda. Kwa hata kama sijamuona, najua kabisa ni the best player na ndo namba 9 nafikiri kwa msimu huu anaweza kaleta competitive ushindani kwa maana kwa kina Baleke na kwa kina Stephane Aziz Ki. Nataka niwapongeze vilabu vya Simba hususani kwa mfano kama mimi Yanga Afrika, Simba Sport Club ni tawi letu. Kwa tawi letu safari hii limesajili vizuri, linahitaji pongezi. Isipokuwa na mashabiki wa Simba, ikitokea wamekosa ubingwa msimu huu, wasimlaumu Mangungu, wasimlaumu Mo, wasimlaumu mtu yoyote. Na mimi kupitia hili, kupitia Bongo TV, nataka nimpongeze Mangungu. Leo kupitia hawa ndugu zetu wa Simba Sport Club wanashindwa hata kumpongeza Mangungu, wanasubiri wakitereza tu ndo waanze kufanyaje, kumlaumu Mangungu. Mimi nasema ndugu zangu, ifike hatua saa hizi ndio muda pekee wa kumpongeza Mangungu. Saa hizi mwana Simba yoyote anasema Mo Mo Mo, ikifika mwezi wa 5 Mangungu hatumtaki. Ndugu zangu, ifike hatua kila mtu tumpe anachostahili. Mangungu, mimi kama Kefa Chengula from Makete Half London na kupigia makofi baba, umefanya kazi nzuri na ndo mwenyekiti ambaye amesajili vizuri msimu huu kuliko mwenyekiti yote, isipokuwa rais aliyesajili vizuri ni Yanga, ila mwenyekiti aliyesajili vizuri ni Mangungu. Kwa kuna tofauti kati ya mwenyekiti na rais. Mimi nawapa kongole sana, na mimi nasema hivi, kwa msimu huu hata Ahmed Ally amesema, si ndivyo? Amesema msimu huu hata wakikosa ubingwa, lakini kwa performance ya kikosi chao kila mwana Simba atapiga makofi na atanyanyua mikono juu. Kwa maana hiyo tafsiri yake ni kwamba amesha surrender, ameshanyanyua mikono juu kwamba msimu huu ni msimu wa kujenga kikosi. Ndugu zangu, Serengeti Boys, huwezi kusajili Serengeti Boys wakaenda kukupa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Never. Mimi nasema hivi, wale wachezaji waliosajiliwa kwa miaka 6, 2028 29 ndio Simba Sport Club anaenda kuchukua ubingwa. Wasimtoe mchezaji hata mmoja, kwa sababu amesajili Serengeti Boys wachezaji wenye miaka 19. Kwa wale wachezaji ni priority, ni wawape nafasi. Wakimtoa, na maana yake nimesikia saizi wanasema Debora. Hivi ndugu zangu, tuzungumze tu ukweli wa Mungu. Leo Debora anaenda kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, tutamwambia nini Mama Samia? Tutaiambia nini dunia? Debora anachukua ubingwa, anabeba ndoo. Debora anatufunga sisi Yanga. Ndugu zangu, tutaiambia nini dunia? Tutaiambia nini TFF? Tutaiambia nini CAF? Tutaiambia nini FIFA? Itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu kupata kutokea. Debora anachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mbele ya Stephane Aziz Ki MVP wa mwaka 23 24 wa ligi kuu Tanzania bara. Una Pacome, una Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C the Locomotive Fendi, mchezaji namba 10 bora kuwahi kutokea. Una Jini Otos Baleke, jitu mwitu msitu, namba 9 bora kuwahi kutokea. Tumemtoa kwa Tpmazembe Champions mara 5. Guys, tunakuwa na kikosi kama hicho. Juzi South Africa wale Augsburg ambaye amemtandika Bayern Munich goli 5, alikuwa anaomba mpira ufanyeje uishe. Mimi ndugu zangu nasema hivi, Chama ajitathmini katika klabu ya Yanga, ile nafasi ile afanye kazi kweli. Kuna huyu mtu aliyetoka Singida Big Black Stars. Ndio maana ninasema hivi ndugu zangu, wale viongozi wa Yanga, Engineer Hersi juzi nimemkuta anapiga mpaka danadana. Ndugu zangu, tumeleta viongozi wa mpira. Kiongozi anajua hata kwa kuscore, anajua kupiga danadana. Sasa hawa ndugu zetu tumeleta Duke Abuya katika wachezaji ambao sikufikiria kabisa wala sikuzani kabisa wangekuja kutuonyesha kitu. Leo Duke Abuya kila mwana Yanga ndo ananyosha mikono juu. Chama, ndugu zangu, usipofanya vizuri msimu huu utarudi tena kwa madundu kama topeni ulikotoka. Kaa kwa kutulia, fanya kazi vizuri, kaza mkanda huku. Ndugu zangu, hakuna star. Star wa huku ni Gamondi, Engineer Hersi, Ally Kamwe, na saizi amekuja Eli Bugatti, Haji Sunday Manara Computer. Ndugu zangu guys, nani kama Yanga? Bongo FM inafanana na Yanga. Bongo FM ya sema naye.
Ulipokeaje habari za mzee Magoma?
Unajua unavyoniambia, unajua leo nimekula suti. Umeshanielewa? Nimekula suti. Hebu cameraman, hebu muonyeshe mpaka chini. Nimepata taarifa Kutoka kwa mkurugenzi wa sheria Simon Patrick, maanake katika watu ambao walikufa miguu ganzi, mimi ndo nilikuwa namba moja. Naamka asubuhi naikuta mahakama imetengua uongozi wa klabu ya Yanga kuanzia juu mpaka chini. Guys brother, nilizimia. Lakini kupitia mwanasheria Simon Patrick amesema Engineer Hersi anaendelea na majukumu yake kama inavyotakiwa. Kwa na mimi nataka nikwambie Magoma, mimi nashindwa kuelewa. Magoma ni ndugu yangu, tupo naye pale Magomeni mpaka kachori, yani kachori zile nini zile kachori zile za shilingi 100 huwa namnunulia mimi. Kahawa namnunulia mimi. Kuna zile nini tunasema nini zile za kuweka kwenye kahawa nini zile kashata namnunulia. Sisi ndio huwa tunachanga tunampa Magoma. Sasa leo Magoma amepata wapi pesa za kwenda kumfadhili wakili wa kwenda naye mahakamani na kushinda kesi? Tunajua kabisa genge la upande wa pili linashirikiana na baadhi ya wanachama hapa. Ndugu zangu, nikitoka mimi kuna wazee ndugu zake na Magoma wanakuja hapa kuhojiwa. Nataka nikwambie hivi, hili genge lote tumeshalijua na hili genge so far so good. Na mimi nataka nikuahidi kupitia Bongo FM, Bongo TV, Blaza Engineer Hersi akitoka madarakani, akikaa nje ya madaraka hata kwa dakika moja, na kulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Nasema Engineer Hersi akitoka madarakani hata kwa dakika moja, kupitia hao mangu wakina Magoma pamoja na kamati zao za upande wa pili, kupitia yani wote vitakavyokuwa, aliyeko nyuma yao sisi hatumjui, sisi tunamfahamu Magoma. Nimekuahidi kupitia Bongo TV, Engineer Hersi akitoka madarakani hata kwa dakika moja, na kuahidi kaka, mimi hapa kila siku Bongo FM ni nyumbani kwangu, kila siku nipo. Engineer Hersi akitoka madarakani hata kwa sekunde, nakwambia hivi, na kulipa milioni 1. Kamera nimeonyesha, maana msema ukasema ni shetani. Na kulipa milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe. Engineer Hersi atatoka madarakani kupitia sisi wanachama. Sisi ndio tuliyemchagua Engineer Hersi, tumemweka pale kisheria, kihalali. TFF inajua hilo, BMT inajua hilo ambalo ni serikali, CAF inajua hivyo, FIFA inajua hivyo. Infantino yupo South Africa anakuambia hivi, tumemniga mtu goli 7 huko Tanzania. Infantino anacheka, alikuwa anacheka, alikuwa anazungumza na nani? Alikuwa ni shetani yule. Yule ni Samuel, ni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31. Maana kila msimu ujao nimeliunganisha, sio mara 30, narudia. Yanga ni bingwa mara 31, so far so good, mara 31. Msimu ujao ni mchaka mchaka chinja. Ndio maana nimezungumza fakti. Ukizungumza kwa sasa klabu yoyote ambayo unaweza ukaibetia kuipa ubingwa, iwe Ujerumani iwe Ufaransa, ni klabu ambayo imechukua ubingwa, ndio unaipa tena nafasi ya kuchukua tena ubingwa msimu ujao. Ndio maana nasema hivi, hii bendera kaka ni mchaka mchaka chinja. Ndio maana hili swala la Magoma sisi tunalijua, na tunalijua kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kimetokea upande wa pili, tunajaribu kulizima huku, lakini kuna vitu vingi tunavijua, nisiseme siri. Lakini kuhusu hilo swala la Magoma, Magoma tupo naye pale Magomeni. Yule mzee walichokosea ni kitu kimoja, wale wazee wa Yanga muiteni huyo mzee, tunakunywa naye pale kahawa. Ule mzee hali udhofu hali nyumbani kwake tu, nyumba yenyewe mabati yanavuja, umeshanielewa? Sasa wazee wa Yanga muiteni yule mtu, tukae naye pale tusongeshe maisha hivi tunavyo nani huku mara huku njaa kaka. Mimi mwenyewe hapa nisikufiche, mimi hapa kuna kitu nataka saizi nianzishe varangati ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu akina Ally Kamwe wamenitenga mimi kwenye mambo ya Yanga, hawaniiti. Nataka nianzishe varangati, ni njaa. Kwa hiyo cha msingi sana nataka nimfuate Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi nahitaji kuwa karibu na klabu ya Yanga, kuwa karibu na wewe, kuwa karibu na engineer. Ukishindwa kunipeleka kwenye huo karibu, mimi naanzisha varangati, naenda kwenye mahakama na kwambia Ally Kamwe sio msemaji wa Yanga, wamefoji, turudie uchaguzi. Umeshanielewa? Kwa sababu sina njaa, nahitaji kutoboa. Kwa nasema hivi, hata Magoma za chini chini tumejua kabisa wazee wa klabu ya Yanga wamemfukuza kwenye klabu yao. Kwa wale wazee nachowaomba wamrudishe Magoma tuendelee naye, kwa sababu huwezi, Yanga ni serikali. Yaani kuna mstari mwembamba sana unao differentiate between Young Africa Sport Club and the government. Kwa sababu mimi ni msomi, wana Yanga wote ni wasomi. Unapovaa tai huwezi kuvaa tai hivi ukawa ni mvunja kuni. Huwezi kuvaa tai hivi ukawa ni mchekea mchekea.